Them dead, fully dead. I go with the name Mana Boss Mana Leader. Na leo nimepatana na hapana, umekosea.
Mziza Sogo. MCA coming MCA.
MCA. MCA Pipeline anaongojewa, si incoming, anaongojewa.
MCA nishakuwa.
Ashakuwa.
Si ndio?
Congratulations, kanisa imefunguka.
Thank you bro. Kanisa ndio hiyo.
Wenye walikuwa nadhani ni mchezo, ndio imefika.
Ai, na si AI, uko live.
Na si niko live.
Si AI bro.
Ndio hii hapa.
Ndio hii hapa kanisa.
Watoto wanafurahia.
Ndio hao hapa.
Mziza mwenyewe.
Mziza siku zote manze.
Tuambie, tuongeleshe, tuambie kitu.
Mimi nataka kufanya nini? Kuinspire, kueducate kila siku, kumotivate. Na ndio hapa kanisa. Watu sahi make a good relationship na God. Acha leo tuende tuone venye wase wanasikia fit.
Venye itakuwa.
Juu leo ndo first time.
Before tuende, nataka kuongelesha mtu kwa kamera. Huyu kijana alikuwa anaanzia pale kwa car wash akijimulika.
Car wash, kuosha magari.
Sasa amekuja amefungua church. Na kama Mana Boss Mana Leader nimesema vijana, tushike vijana wenzetu wenye wanatufanyia vitu.
Manze.
Na huyu ndio MCA Pipeline. Mana Boss Mana Leader tumesema na tutakuwa tunaingia ground tuzozeshe venye inafaa.
2027.
Na because of that I only do freestyles and rap battles na kuuza jina ya wale watu wanafanya vitu mzuri kwa street. Leo nataka una watch pale. Leo uniambie aweke rap battle asiweke ya Pipeline.
Hai, tunaweka.
Utaweka brother?
Tutaweka.
Utawekelea ngapi kwa mshindi?
Ai, mshindi naweza taka washindi wakuwe kama watatu.
Watatu washindi. So number 1, 2, 3.
5K.
5K.
Number 2 3K.
3K.
Number nini 2K.
2K.
Hiyo kwa 10K wewe.
10K. Kutoka kwa Mziza.
Ya pipe hapa ground, si ndio?
Ya Pipe. Tuifanyie wapi? Pipeline wapi?
Hapa Taj Mall tuko na ground eh.
Taj Mall. Taj Mall ground. Siku tutapanga, hii mwezi inakuja.
Wasanii wajipange, wajitokeze, si ndio?
Wasanii wajipange, sikuharakishi, hii mwezi inakuja. I go by the name Mana Boss Mana Leader. Nani iko na?
Mziza siku zote.
Hapana, unakosea.
MCA Pipeline 2027 wewe.
Pipeline. Asante sana.
Sawa, si ndio?
Hizi zisipotee, si ndio?
Wewe unatumia hii.
Ah, mimi leo ni ya huyu.
Ah, natumia.
Yake sasa anafuata naye.
Mimi acha nibaki na hii.
Ah, tuko ready? One, tuendelee. So guys, it is happening. We are in church, Junior Church.
Jerusalem Center of Worship ndio hii.
Na sasa ndio inaanza. Leo ilikuwa unveil, tumefanya interview.
Na leo ndo first day, leo ndo first day watu kuwa hapa ndani worship hapa kumaisha.
Sasa ni saa mbili. First day. The first day.
Leo ni siku bigi kwa kila msee ako hapa.
Twende tu worship.
Tuende.
Tukiona venye mambo iko.
Twende tukisalimia hapo wasee kidogo.
Kamera, tuende sasa. Madansa hawajaingia bado.
Tuingie. Madansa ndo wase wangu.
Ah.
Ndo hawa niko na wase wangu hapa rada. Mko fiti?
Mbona unalala siku ya kuunveil?
Steve.
Unalala, huwa unalala siku ya kuunveil ama unafikiria routine?
Niko fine.
Unafikiria routine?
Kabisa.
Nafikiria routine.
Niko.
Mbuto. Mbona madansa hayuko ndani wa kidance?
Niache fine.
Wewe madansa, tuingizeni na dance ya mbombo bwana.
Ah, we.
Ile kufiti mtu yangu.
Niko fine.
Wale yake mimi niko fiti mbaya. Mzee.
Ni mbaya, acha tupige hapa shughuli.
Haina mambo mzee.
Si ndio?
Simi on walai.
Wazi kabisa, si ndio?
Haina mambo mtu yangu.
Kismat, kismat.
Kismat walai bro. Kismat walai.
Sawa.
Wewe amekuja chacha akiwa maji bana.
Cheki. Si tumeambiwa tunaingilia pale.
Nani huyo?
Kuna jamaa amekuja kanisa akiwa maji.
Nimeambiwa hivyo.
Mambo na nini?
Wewe Mziza, tunaingia aje hapo ndani?
Acha tubongee na mambo. Mko poa?
Huyu jamaa ametuchekesha.
Hata mimi niko poa sana.
Hapo mavitu mbaya.
Niaje? Mko fiti?
Amekuja kuokovu.
Kitu nimemwangalia nikadhani ni uongo.
Niaje?
So guys, this is Mziza.
Tembea amesema mtumie pesa ya maziwa na
Na Mziza anataka kiti ya MCA ya Pipeline na bado yeye ndio ana unveil church inaitwa Jerusalem Center of Worship.
Ambia nani apende tenje mama champenda nani? Nani?
Unasikia iko sawa? Anaitwa Mziza.
Anaitwa aje? Ule bwana ako wapi?
Cameraman ananikumbusha anasikizwa.
Kam. Mambo?
Anasalimia watoto, mapenzi kwa mob sana pale.
Uko poa? Niaje mkuu? Uko fiti? Kabisa. Ah, unakaa fiti.
Naongoja nione ataingia aje pale ndani. Mziza, nataka kujua kama unaweza dance.
Yeah. Hai, mimi ni dancer bro.
Ambia kuingize ama dansa.
Mimi ni dancer. Eka chale.
Tunaingia aje?
Mimi ni dancer.
Nataka tuingie church ndani. Nataka tuingie church ndani.
Mimi ni mngori bro. Uliza ukidana.
Tuingie ndani tupige worship.
So ingilia pale ama tuingie hapa.
Tunaingia. Wewe niambie nani anatuingiza?
Oh, mimi nimeambiwa tunafaa tuingie pale.
Eh?
Acha ni organize na mwenye.
Organize sahi ukuje mambo yaanze ingie live.
Sawa. Sawa.
But congratulations my brother.
Thank you bro.
Nimefurahia sana kukumeet leo na kuona kenye unafanya. Kama ni God's grace.
Bana, hii ni furaha yangu jo.
God akiwa na wewe vitu mingi zinafanyika. Yes, habari. Kule unanijua?
Jua nakosaje?
Aya, kwa hivyo mimi ni kama ni celeb, si ndio? Ni kama mimi ni celeb.
Hai. Kwani hujulikani?
Celeb. Eti ni kama wewe ni celeb.
Waambie wa subscribe.
Msubscribe.
Wa subscribe kwa KasaBoss.
Ndio. Kwa KasaBoss YouTube.
Hii sasa inaitwa Street Vibes Media.
Street Vibes.
Eh, siku hizi inaitwa
Street Vibes.
Street Vibes Media.
Street Vibes Media.
Nilisema wacha niwapee jina yao ya street. Lakini umenishangaza, sikuwa najua mimi ni celebrity. Celebrity ni watu wanajulikananga.
Nilikuwa nakuona kwa ile nini ya Mzagatas. Hiyo time.
Ya?
Kasana Sankameni Goro.
Oh, ile ya nini?
Hiyo time.
Na kagoro kweli.
Si ndio? Kwani jitambui?
Ah, sikujitambui na ngoja niambiwe. Eh?
Sasa unaanza kujitambua sasa.
Nimeanza. Sikuwa najua najulikana.
Ah, unajulikana.
Kwanza na warembo sidhani najulikana na wale saidi ya akina dada, akina mama sidhani wananijua. Mimi watu kama hao ndio wananijua tu hao. Hao sasa hawezi ni
Unajua TikTok scroll wetu
Sahi wameanza kufanya
Oh, asante sana.
Mkia sio watu wametulia.
kila mahali unaweza hiyo.
sawa.
Ah, nice one. Na haka ni katoto kako kasupu sana.
Wanaomba. Sasa ni masaa ya maombi.
Ah, brown skin.
Oh.
Ushaanza kuringa ukiwa mdogo hivyo.
Sasa maombi ishe basi tuingie.
Brown skin. Hautaki mambo ya dark skin?
Walai. Eh, bado hapo kumechrome. We.
Kumejam.
Nimekuro mbaya.
Basi chachi inafaa inaongezewa kidogo. Lakini ni pole pole, step by step.
Lakini kunakaa poa.
Na speaker hizo ni mbaya, unasikia venye iko powerful. Bwana mchezo.
Eh, haisitokana.
Sasa madansa najua wanajisikia hawa. Sasa leo wao wanatumbuiza watu.
Pitia hapa nyuma.
Eh, utapitia hapo, wameniambia tukupitia hapo.
Tin, tin, tin,
Wa.
Semaje
tin, tin. Leo niko church.
Mimi niko poa.
Unaona boss, mimi niliwaambia nitawachosha na kazi.
Niambie, niambie.
Unaniongojea rap battle huko unanipata Street Vibes Talent Hub.
tangu kuweselea kwa live sijai kuona.
Vitu za street.
Ai.
Na nikikwambia
Sijaipatana kweli.
Ni venye sasa unajua bado siwezi tembea tembea sana, unabidi unapanga panga tu kazi.
tuna run street, si ati tunajaribu, si ati we are trying.
Eh, tena sasa watu wanakusumbua mbaya huku nje.
Tunafanya. Ukipatana na watu kama Mziza, vijana wanajituma wakiwa very young at the
Wanaona mchele.
Eh, kusumbua siku rahisi.
age of 22, mtu anajenga kanisa. Mimi mana boss mana leader nimeshindwa kujenga studio.
Eh, lakini mtu basi amekuwa mbigi, mimi najua hata mimi sijaimuona.
Sijaimuona. Na watu wengi hawajaimuona
Na church inajulikana na wasichana wazuri tu wa church.
Champea amefikisha miaka mingi.
Wasichana tu wazuri wa church ndio wananijua bro.
Champion nafikia mwezi wa 9.
Mimi najua nimezoea kusalimiwa na wanaume huko nje.
Kama hivyo.
Wazito.
Hapo. Kam kam kam.
Wakiwa bado wanajipanga sawasawa,
Kam kam kam.
Mziza simama hapo kwanza.
unapotazama kuna watu wa runinga ambao wanawasaidia basi kupenya polepole, na hiyo tafadhali tuwapatie nafasi ndiposa tuingie.
Oh, twende twende tu.
Unapotazama
Ngoma dance, twende.
Kaa
mnaweza kuja hapa mbele tu, mbele tu.
Wapi nduru ya Mziza? Kama unajua Mziza, inua mkono. Amezalika kutokana na hii madhabahu.
Kama ukae hapo mbele, uko na nini kama?
Wapi shangwe?
Unajua unapo unafika hivyo mbele. Twende sasa.
Siku zombo nasema ni God, siku zombo zote ako rada ya vako zangu zote.
Na mtokee hivyo.
Wacha niongee nitoke, niko na champenda mlea kibombe vile na focus bila kurush au nijui na unataka kunijudge, niko na familia mdad, mimi ni mjanja but nadai
So guys, this is the church. And ukiangalia ndio church sasa ni mavijana na dance.
ni God siku
Hiyo ni ngoma ya Mziza. The church is really crowded, like iko na watu to the park. It's you see crowded, hiyo inamaanisha iko filled to the park. And that is God's work. That's God's grace. Wow, it's very beautiful. Hao ni watu.
wewe
Leo Mziza dancing.
Kama unajua Mziza, wapi shangwe?
Angalia kamera, concentrate.
mimi ni mjanja but nadai God, nadai God, nadai God. Ni God siku zote, siku zote, ni God siku zote, siku zote,
That is Mziza dancing to his song.
siku zote, siku zote. Sawa.
Ndio Mama Champe amewajoin.
Hey, twende. Siku zombo ni God, siku zombo. Siku zombo.
Aha. Remember, we are in the opening of Jerusalem Center of Worship, a church that he has really contributed so much in the building.
Wapi kule shangwe na vigelegele?
And they are here to celebrate official opening.
Nasema ni God, siku zombo zote, akorada ya vako zangu zote. Wacha niongee nitoke, niko na champe na mlea
Camera pan to the people here.
bila kurash au ni jino unataka kunijaji. Ni God siku zote, siku zombo ni God, siku zombo, siku zombo, siku zombo. Hapo twende. Twende, twende, twende. Na sibadiliki, ameniokoa. Nampenda Bwana.
Church name is Jerusalem Center of Worship. And it is filled up to the brim.
Cheki twende hivi.
My cameraman atawaonyesha venye imejaa.
Nashukuru God kwa hii familia,
My cameraman, please show people venye church imejaa. Mziza is performing his song and people are enjoying. Huku nyuma tumejaa. KasaBoss ako nyuma kabisa huku, hata hamwezi niona. Cameraman, kindly look at the whole crowd.
Ni God siku zote, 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 siku zote. Twende, twende. Hapo wewe. Siku zote. Peleke, twende. Twende na peleke tu, twende.
Wow, shangwe na vigelegele. Basi tukiwa tumefika pale.
So guys, this is our church. Basically, this is our new church, Jerusalem Center of Worship Ministries.
Yeah.
As you see, wanaenda kufungua huko nje kanisa pale ndio wako kwa entrance. So tulikuwa tunataka kuwa show venye church basically inakaa. This is our new church yenye sisi as a community, as a church tumeshikana tukatengeneza this amazing structure of God. So guys, pale ndio madhabahu place yetu inaombewa na hapa ndio place tumelelewa, guys.
Wow. Tumejipanga sawa sawa.
Yeah.
So we want to thank God for this furnace, for this journey that's what this amazing job, you see.
Wakati mwema kila mtu anafaa kuwa anatabasamu.
Big up to KasaBoss kwa kukam kushowcase what.
Chini hii ya Bwana, chini Mungu ameifanya, ametusaidia, ametuwezesha.
Guys, subscribe, share, like, comment. So guys, yes. So, come. Tunaenda kufungua pale ribbon ndio wasee waingie tena to launch church officially. Come with us, guys.
Kujibu naulizaje?
Go sawa. Twende huko.
Okay. Guys, we are launching our new church here in Pipeline. So watch, comment, share, like, and if you want to join us, we're here at Pipeline.
Mm.
Or DM me, I'll give you the location. So guys, we are waiting for our pastor so that we can cut the ribbon
Eh?
as we celebrate our new church, the New Jerusalem Center of Worship.
Yeah, Church 10. Eh. Hapa ni Kware.
Hapa ni kwa?
Hapa si Kware.
Kwa Pipe.
Hapa ni Pipe.
Vida yangu.
Ani
Sawa. Hello guys, ni Mziza hapa, Baba Champe, Mziza Sikuzombo, na leo tuko hapa Pipeline, tuna launch our new church, New Jerusalem Center of Worship Ministry, iko hapa Pipe. So kama unataka kushiriki na sisi ni DM hapo, ama tuko hapa Pipeline, wase wanajua hapa karibu na Ani Circle, na namba yangu iko kwa bio, so ukiona mambo ni mingi, make sure ume call my number or WhatsApp me, tutasaidiana. So guys, leo tuko happy tukifungua our new church, na tunataka to thank God for this furnace juu ijakuwa a easy journey. It has been a journey with up and down, but when you walikuwa na patience, at least we have seen our win here, and we really appreciate God and everyone who supported us. And your support, mwenye alisupport, your support was highly appreciated. Na hii ndiyo mazao ya support yenu. So guys, acha leo to launch our new church, New Jerusalem Center of Worship Ministries.
Pipeline. Tuko Pipeline. Magi.
Hizo views. Washukes. So guys, chairman wetu ndio hapa, ndio anatulaunchia our New Jerusalem. Osa kiasi tu join. Hapa. Hapa. So.
Champe yako.
Babe, come.
Jesus.
Jesus! Meza kubwa, si ndio? So guys, we are happy.
Live.
Sawa dai. Tunaingia kanisa ma?
Umeipuliza.
Tuingieni.
Tupige na haka, tupige na haka.
So guys, we are really happy. Tumefungua new church. Simuona venye kila msee ako wapi?
Mepiga mingi.
Kwa sawa.
Sawa, asante.
Sawa, asante. So guys, we are really happy. Tumefungua our new church, New Jerusalem Center of Worship. As you see, umeona kila msee ako happy, kila msee ako na ile joy ya kucome to our new place, place tuna worshipia God. So this is amazing job. Na imekuwa na ups and down, but kwa yote tunasema Mungu ni mwema, na kwa yote at least tunashukuru Mwenyezi Mungu. We have our church. So guys, make sure tumeshukuru sana kwanza KasaBoss, Street Vybez TV. Big up, big up. Subscribe, share, like, comment, tell a friend to tell a friend. Na make sure umesubscribe kwa kazi yako, si ndio?
Kabisa. Congratulations guys for the good job well done.
Thank
Leo sasa mimi nitawatoroka, muendelee na sherehe.
Sawa, asante, haina shida.
Wazi manze, si ndio?
Tumeshukuru sana.
Thank you.
Manze, we umpa wase wengi hivyo hivyo, mayouth kazi safi na du.
Tumeshukuru. Na wewe tumesema
Biga wewe tutafutana sivyo tumesema. Hiyo battle limesema ndakelea miti 10.
fully
Wase washindane tu hapo, si ndio?
fully fully.
Wazi wazi.
Asante.
Big up, subscribe, share.
So guys, that has been Mziza na tumekuwa kwa celebration yao. As you can see that side over there, people are as well celebrating. It has been a big one. And now this is the end of it here at Street Vybez Media. We're gonna continue showing people who are really doing positive things in the streets, dreamers who want to change the lives of other people, and well, give chance to as many stories as possible. This is Mziza. He wants MCA Pipeline. Guys, support him. I'm out.